Kuendelea kufanya kazi katika eneo hilo. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa Tedros Adhanom Ghebreyesus amelaani vikali shambulizi hilo kwenye ghala kuu la shirika hilo la WHO huko Deir al-Balah na lililofanyika siku ya Jumatatu. Deir al-Balah lina idadi kubwa ya raia wa Palestina walioyakimbia makazi yao ndani ya kipindi cha miaka miwili ya vita. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ustawi wa maisha wa raia wa Palestina kwa sasa umefikia katika hali mbaya. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel kwa siku ya pili sasa limeanzisha vita vya ardhini katikati mwa eneo la Gaza la Deir al-Balah, ambapo ni mara ya kwanza kwa eneo hilo kushambuliwa na wakazi kuamrishwa kuyahama maeneo yao. Hii ni licha ya mashambulizi hayo kulaaniwa vikali na shirika la afya duniani WHO. WHO imelaani vikali mashambulizi ya jeshi la Israel ambayo imeyataja kuwa operesheni yake ya kwanza kubwa ya ardhini huko Deir al-Balah tangu kuanza kwa vita na Hamas miezi 21 iliyopita na kusababisha kuhamishwa kwa maelfu ya raia wa Palestina, huku kukiwa na onyo juu ya baa la njaa katika eneo hilo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu imesema wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa wataendelea kusalia Deir al-Balah licha ya amri ya kuhama. Inakadiriwa watu 50,000 hadi 80,000 wanaoishi katika maeneo yaliyoathiriwa waliagizwa kuelekea kusini katika eneo la Almawasi. Siku ya Jumatatu usiku, WHO ilitoa taarifa ikisema inalaani vikali mashambulizi dhidi ya vituo vyake. WHO imeongeza kuwa jeshi la Israeli liliingia katika majengo hayo na kuwalazimisha wanawake na watoto kuhama kwa miguu kuelekea Almawasi. Wakazi wa Deir al-Balah wanaelezea masaibu yao, huku kikubwa kikiwa hali ya njaa na mashambulizi ya mara kwa mara na jeshi la Israel.
كنا نايمين فما اللي هو لقيت صاروخ نزل علينا.
Tulikuwa tumelala wakati roketi ilipogonga hema letu na nikaona dadangu akiwa amefunikwa na damu, na hapo hapo nikajua amekufa.
We were asleep when a rocket suddenly struck our tent. I woke up to find my sister covered in blood. I realized she'd been killed.
Ndugu yangu pia alikuwa anatokwa na damu kwenye mguu na mgongo.
My brother was also bleeding, wounded in his legs and back.
Nilijaribu kukimbia, lakini roketi nyingine ilirushwa nikashindwa kutembea, kwani nilipata majeruhi miguuni na mikononi na hakukuwa na mtu wa kututibu.
I tried to run, but another rocket hit nearby. I collapsed, unable to walk. Shrapnel had pierced my head, leg and hand. There was no one to treat us.
Dadangu alifariki kwa sababu hakukuwa na mtu wa kutusaidia, na watu wengi walifariki usiku huo na mahema yetu yaliharibiwa
My sister died because no help came. Many others were killed that night, and our tent was completely destroyed. Many people were blown to pieces.
الناس مقطعة وقليل جدا إنه حدا يعيش.
vibaya.
Hakuna chakula, hatuna pesa za usafiri, hatuna chakula, hatuna chochote cha kunywa. Njaa inaua watu.
The war in Gaza needs to stop. The humanitarian suffering has to come to an immediate end.
Wakati huo huo, nchi ya Uingereza na mataifa mengine 27 yametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza, ambapo wanasema mateso ya raia yamefikia kiwango kibaya. Taarifa ya pamoja inasema mtindo wa utoaji misaada wa Israel ni hatari na kulaani kile inachokiita kutoa msaada kidogo na mauaji ya kinyama ya raia wanaotafuta chakula na maji. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy baadaye aliliambia baraza la Commons mfululizo wa mambo ya kutisha yaliyokuwa yakifanyika huko Gaza, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ambayo yamewaua watoto waliokata tamaa na wenye njaa.
I described what I saw yesterday in Parliament grotesque.
Nilieleza nilichokiona jana bungeni kuwa cha kuchukiza.
These are not words that are usually used by a foreign secretary who's attempting to be diplomatic.
Haya si maneno ambayo kwa kawaida hutumiwa na waziri wa masuala ya kigeni ambaye anajaribu kuwa mwanadiplomasia. Lakini unapoona watoto wasio na hatia wakinyoosha mikono yao kuomba chakula na ukaona wakipigwa risasi na kuuawa kwa namna ambayo tumeshuhudia katika siku chache zilizopita, bila shaka Uingereza lazima ikosoe na kutaka uwajibikaji.
But when you see innocent children holding out their hands for food, and you see them shot and killed in a way that we have seen in the last few days, of course Britain must call it out.
Kuna mazungumzo kwa mara nyingine tena kusitisha mapigano, lakini Israeli inaendelea na operesheni mpya ya kijeshi na haionekani kuwa na mwelekeo wa kusikiliza sauti za wito kutoka nje ya nchi. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na mamia ya wachimba migodi wanahofiwa kufariki dunia baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti zinaarifu kuwa huenda kulikuwa na hadi wachimba madini 500 katika mashimo ya mgodi wa dhahabu ulioko Lomere mjini Bukavu huko jimboni Kivu Kusini. Shughuli za uokozi zinasemekana kujikokota, kwani wanaojaribu kuokoa waathiriwa hawana vifaa vya kuondoa vifusi. Mwenzangu walizungumza na Dr. Fadalai Peter Kafumu, mtaalamu mshauri sekta ya madini na hasa kuhusu madini muhimu yanayohitajika sana katika teknolojia za upatikanaji wa nishati safi.
Sababu za mgodi kuporomoka ni mgodi wenyewe kutokuwa na zile design stability. Unajua.